Mwokozi.
Sina urafiki sana na makundi ya kuandika na sikukatalii pia kuandika. Amen. Ukiandika ni jambo jema, lakini sina uadui wala sina urafiki na wanaoandika. Ukiandika kwa nia ya kuyafanya yawe maisha yako ni vyema. Ukiandika kwa nia ya kujaza daftari, awe nadhani utakuwa tu adui yangu. Nitalisema hilo daftari mpaka utachukia kuandika. Lakini pia nitakwambia andika tena. Unaelewa? Nitakwambia andika tena, usisikilize peke yake. Sasa kichwa changu kinasema kwamba ibada na maombi au hichi tunachokifanya kwenye nyumba ya Bwana kikupelekee kwenye namna ya uzuri au kwenye namna ya fahari isiyo na kiasi. Jina la Bwana libarikiwe. Ibada na maombi au kukutanika, namna za wewe kukutanika kama hivi, hizi zikupelekee kwenye namna ya uzuri au zikupeleke kwenye namna ya ubora ambao ni zaidi ya aina nyingine za ubora. Jina la Bwana libarikiwe. Mara kadhaa nimekuambia kwamba ziko namna nyingi za watu kutafsiri kwamba raha, amani, furaha au uzuri ni kuwa na kitu fulani au uzuri ni kufanya kitu fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kama mpagani anaweza akatafsiri uzuri kwa sura yake, kama mpagani namna sio zikupelekee ukakariri maandiko yanayozungumzia kitu fulani, zikakupeleke kwenye ile namna. Yaani kwa kadri unavyozifanya kile unachokisikiliza, unavyozidi kukifanya kikakupeleke kwenye ile namna. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua nimeamua kusema hivi kwa sababu nishagundua sio sisi tu hapa, lakini ni makundi makubwa ya watu. Yaani kwa mfano hivi kikosi kazi, sisi, mimi au yeyote aliyefungua moyo anaweza kaona hizi ibada kama sio ndefu, unaelewa? Lakini kwa ambaye hajafungua moyo au kwa ambaye hata yupo hapa lakini yuko tu kwa shingo upande fulani hivi, yaani mpendwa, hii ibada ataona ni ndefu kweli. Yaani kiwango ambacho ataona wameweka ibada ili kunikomoa au kunitesa. Huu muda wameweka ili kunitesa. Yaani wameweka ili tu wanikomoe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpendwa, lengo la imani kuabudu hivi tunavyofanya sio kukomoana au kutesana, unaelewa?
Amen.
Huwa tunasoma kwa maandiko, Yesu alikaa na makutano siku tatu. Hawakula wale siku tatu, walikuwa wanakomolewa wale. Eti nauliza, walikuwa wanakomolewa wale?
Hapana.
Hivi kama mtu kweli angekuwa anaona pale anapozidi kukaa ni kama vile Yesu anamkomoa, angeendelea kukaa pale?
Amen.
Mpendwa, mimi nakwambia bila shaka iko namna ya uzuri wale watu walikuwa wanaendelea kuishiriki pale. Unaelewa?
Amen.
Sasa hiyo namna ya uzuri, hiyo kizazi hiki haitotokea pale pale kwenye ibada, unaelewa? Yaani kile kizazi cha wenzetu wale, kutokana na wao walioibeba ibada kwa uzito, au kizazi cha kina Elia, ndio maana hata wao walikuwa wanaweza kufanya mambo makubwa kuliko sisi. Sisi ile sura tunaweza tukaifikia, lakini lazima huku mwanzoni, kabla hatujafika kwenye ile raha kuiona kwenye ibada moja kwa moja, lazima tupite kwenye hatua ambayo kwenye ibada tutaona kama tunateseka, lakini tukitoka ile raha inaenda kuonekana nje. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio pale pale tunapofanya kile kitu raha inatokeza. Ile raha inaenda kutokeza baada ya kupitia kipindi fulani ambacho kinaweza kikaonekana kama cha mateso hivi, lakini tukifanya kwa moyo au kwa juhudi kinaenda kutokeza matokeo fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa usitake furaha au uzuri utokee wakati ule ule. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana nyakati fulani unaweza ukafunga labda siku mbili siku tatu kama na yani hamna shida yoyote kwenye mfungo wako, na unaweza ukawa wakati ule unahisi kuteseka sana, unaelewa? Kuteseka kiwango kwamba unasema nadhani mfungo ungeishia tu hapa, kule mbele nadhani tunatesana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hebu jiulize swali, kwa nini ukimaliza ule mfungo Hivi unajua kwamba ile raha inayotokana ile umeshafungua ile raha itokana tu na chakula ile, unaelewa? Chakula si unakulaga kila siku.
Ungeendelea kula kila siku basi kama ile raha ungeiona.
Amen.
Ungeendelea kula siku. Kwa nini ukimaliza mfungo, yani umetoka kwenye namna fulani ya kuutesa, kuuminya mwili ili Bwana atokeze. Kwa nini ukitoka kwenye ile namna unaishi uzuri fulani? Yani hata kama kabla hujala, unaelewa? Hata kabla hujala, wewe funga tu siku mbili. Ile siku ya pili ile fanya tu kama vile tu hata unamwambia mtu tu Yesu aliko kutoka. Yaani yale maneno unaona tu unazungumza, sio yanatoka mdomoni. Yaani yanatoka mahali fulani. Wewe mwenyewe hujui wapi, lakini unaona kama vile ana nguvu fulani. Wewe sio unayemwambia, wewe tu unaona kwamba haya maneno yana nguvu, yanao uwezo wa kumbadilisha huyu mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata ukitoka pale ukaenda kufungua, unakuta bado kuna namna ya uzuri, namna ya furaha. Yaani hata kama kwenye mfungo huo unateseka, lakini kwenye ile ile namna ya mateso, mwimba tenzi anasema kwamba jina lake Yesu ni raha tukichoka. Kwenye ile ile namna ya mateso unakuta kama kuna kaupepo fulani kanapulizia huko ndani ya moyo. Yaani sio kwamba umeenda kutulia sehemu pembeni ya bahari, uko tu mahali, lakini unaona kama uko tu mahali kama uko kwenye joto, na kama kuna kaupepo fulani kanapulizia huko ndani, sio kanatokea wapi?
Amen.
Sio huko nje kuna upepo, huku ndani kama kuna kaupepo fulani. Ile ni hali ambayo imetokana na wewe kuamua kujitabisha au kujitesa kwa ajili ya Kristo kutokea kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yani kitu ibada, kitu kumwabudu Mungu, kukusanyika, kuomba, yani hii imeshaonyesha au imeshaonekana kama ni kitu ambacho ni mateso kwa watu wengi. Hii yote ni kwa sababu hawajaelewa kile kitu kinaenda kutokeza nini, kinatokeza uzuri gani kwenye maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilikwambia asubuhi kwamba kama huwa mtu anaweza kukaa mahali akijua kwamba hapa natoka na mshahara fulani, pale huwa anakaa kwa furaha kweli, yani. Yaani akijua hapa ninapotoka, hapa mfuko umejaa, hapa ninapotoka nina hela. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpendwa, ingekuwa ni mahali ambapo tukikaa tunatega sikio kwa makini, kwa sababu elimu au msaada wa Mungu maishani mwetu ni zaidi ya pesa za maisha haya, unaelewa?
Amen.
Yaani elimu ya Mungu au wokovu una uwezo wa kukutoa kwenye hali au kwenye namna ya ugumu kuliko ambavyo pesa au vitu fahari za maisha haya zinaweza kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Isaya anasema kwenye ile Isaya 48:17 anasema kwamba, anasema mimi ndiye Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikufundishaye ili upate faida. Maanake elimu hii, vile ambavyo anakufundisha uenende vipi, ufanye vipi ubadilike, ufanye vipi umpate yeye, ufanye vipi umsogelee, ile ni ya faida, ni ya thamani kuliko takataka za maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana nakwambia isingekuwa hali ya wewe kuishi mateso kuwepo mahali pa ibada, isingekuwa hali ya wewe kuishi mateso unapoomba. Ni kweli mwili unaweza ukaishi udhaifu, lakini hiyo isifike mahali hadi rohoni kabisa unasema tunatesana jamani. Hivi unajua kuna tofauti kati ya mwili kuona udhaifu na kati ya wewe kuona kutesana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana Yesu mahali fulani akasema roho hii radhi, lakini mwili dhaifu sana. Unaelewa?
Amen.
Maana yake pale alitafuta mazingira ya kufanya mwili na wenyewe uwe radhi kama ilivyo roho. Unaelewa?
Amen.
Yaani ile namna Mhubiri wa kwanza hapa amesema nia. Ile nia iliyo ndani yako kusema mwili wangu ni kweli unasema hizi ibada ngumu, lakini roho yangu inapenda. Ile Bwana akitazama ana uwezo wa kubadilisha na mwili wako ukaweza kufanya kile kitu na baadaye ukatokeza kwenye sura ya ubora. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kama ndani nimeshakaa nia fulani ibada ngumu, mpendwa, ndo wale ambao wanakujaga hapa Jumapili moja wanapotea. Lakini sikwambii tu ndo wale. Mwingine unaweza ukawa humo humo. Kila siku unaonaga hizi ibada ngumu, lakini unasema tuvumilianege wewe, tufanyeje sasa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani hiyo hali ungeikataa kuliko pepo. Kwa sababu hiyo hali hiyo ndio inayokufanya na wewe uone kuabudu ni mateso. Ukishaona kuabudu ni mateso, kule mbele tunaposema kwamba kuabudu kunatakiwa kukuletea raha fulani, Haitokei ile. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haitokei kwa sababu gani? Wenzako wanaofanya kitu tunasema kabisa Bwana, hichi tunachokifanya kwanza tunakifanya kwa raha, lakini hata tusipokifanya kwa raha, kule mbele najua itatokea raha. Tunakifanya yani kwa amani zote, tukijua kule mbele lazima raha itatokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo hata kama mimi nitaongea kwamba bwana mnafanya hivyo mmechoka, bwana mnafanya hivyo mna hiki, tunasema sawa tu, lakini kule mbele kuna kitu kitatokea, si ndio tunachokitafuta kile. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa kwa mfumo wako wa kuona ibada ni mateso, hauwezi ukafanya tu kitu kwa kufungua moyo, na ndicho kitakachosababisha wenzako hata akiwa anashuhudia hapa, mpendwa, wewe kila siku utakuwa unajiuliza, wanashuhudia wanatunga au inakuwaje? Mbona mimi nimo humu kanisani? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anasemaje? Watakapokusanyika au wakusanyikapo wawili watatu, nami kwa jina langu, nami nitakuwa katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nitakuwa katikati yao kufanya nini? Eti nitakuwa katikati yao kufanya nini? Nitakuwa katikati yao kuwaona waone kuabudu ni kazi ngumu.
Amna.
Hivi nitakuwa katikati yao ili niwafanye wasinzie kwenye kuomba?
Amna.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu tuone Matendo 3:19. Tuone Matendo 3:19. Paulo. Ya Petro anasemaje hapa? Swala la Bwana kuwepo katikati ya watu. Matendo 3:19. Anasemaje kuhusu Bwana kuwepo katikati ya watu? Akiwepo anafanya nini? 3:19.
Matendo 3:19.
Ehe.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwako Bwana wake, kwa kuwako kwake Bwana.
Mrejee zikishafutwa ndio ishi hapo kwa kwako kwake zipate kuja nyakati za kufanyaje?
Bwana
Kuburudishwa
Nyakati za kuburudishwa zinakuja kwa kuwako kwake nani?
Bwana
Na yeye mnasema kwamba Yesu alisema wakutanikapo wawili watatu kwa jina langu nami nitakuwepo katikati yao.
katikati yako.
Maana yake kama Bwana atakuwepo katikati yetu, kazi ya Bwana kwenye maisha yetu ni kuleta burudiko. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Petro alikuwa anawaambia wenye dhambi kwamba tubuni mrejee, ili zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Bwana akiwepo kwenye maisha yenu ataleta nyakati za kuburudishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama Bwana tunampata tunapokusanyika wawili watatu, maana yake licha ya namna ambayo wewe unaitazama, licha ya namna ambayo wewe unaiona wakati wa ibada, licha ya hali ambayo mwili wako unaihisi wakati wa ibada, licha ya hali ambayo wewe unaona kwamba hapa nitafanyeje, nitafikaje pale, itakuwaje, lakini kama tu Bwana yupo katikati ya ibada, hizo ni hali ambazo mwili wako ndio unakwambia kwamba usikae hapo kwa sababu Bwana atakuletea furaha. Lakini ukizivumilia hizo hali, Bwana aliyekuwepo hapo katikati ya ibada ndiye ambaye atatokeza ule uzuri utakapotoka hapo mahali pa ibada. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nishakwambia ni kitu rahisi sana. Uzuri hauwezi ukatokea hapa moja kwa moja kwa sababu ya uvivu na udhaifu tulionao. Unaelewa?
Amen.
Uvivu na udhaifu tulionao na hatua tuliopo ya chini mno. Ndio maana ule uzuri wa Bwana hautokei hapa hapa moja kwa moja. Amen. Hivi kwani watolee tu mfano rahisi ambao mnaendaga kongamano kule Mbeya.
Amen.
Yaani hata kama unasemaga ndio mwili huo unachokaga kwenye ibada. Lakini kwani ile ibada ndio mnaonaga mnachokaga kama hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Upande wa pili uelewe kwanza. Uelewe kwanza upande wa pili. Upande wa pili hii ya kusema mimi sisifu vizuri kwa sababu sina vyombo. Wewe una shida tu wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kinachomsifu mtu sio vyombo, ni moyo wa mtu.
Amen. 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 Amen.
Kinachomsifu mtu ni matendo makuu ya Bwana ndani ya moyo wa mtu. Daudi anasema kwamba msifuni Bwana kwa matendo yake makuu. Matendo makuu ya Mungu hakuyafanya kwenye kinanda au kwenye drum au kwenye gitaa, unaelewa?
Amen.
Matendo makuu ya Mungu ameyafanya kwenye mioyo ya watu. Wale ndio walioambiwa msifuni Mungu. Vile vingine sijui zeze matari yanakuja baadaye, lakini kwanza ni mioyo ya watu inayoweza kutoa sauti kumsifu Mungu kwa sababu ameshawekeza matendo mema ndani ya mioyo yao.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa wewe kuchoka kwingi, mpendwa, hizo ni shida nyingine hizo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni shida nyingine hizo.
Sasa mimi nataka tu nikutazamishe jambo moja kwamba ulikuwa unaabudu kwa mtazamo gani mimi sifahamu. Ulikuwa unachukuliaje kuabudu mimi sifahamu. Ulikuwa unachukuliaje kuomba mimi sifahamu. Lakini nikwambie kwamba kuanzia saa hii ninavyoongea, uelewe kwamba kuabudu ndicho kitu pekee kwanza kinachoweza kukuleta kwenye namna ya uzuri au kwenye namna ya furaha, amani ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuwa nayo duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kuna watu wana magari lakini si kwamba wana amani. Unaelewa? Na ndio maana kuna watu wana pesa, kuna watu wana vitu vya maisha haya, lakini si kwamba wanafurahia maisha haya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi sijakwambia kuabudu kukufanya uwe na magari, unaelewa? Sijakwambia hiyo, sijakwambia. Na siku nyingine naweza nikaja kuambia kwamba ni kwa jinsi gani kuabudu kunaweza kufanya ni vigumu sana kupata gari. Unaweza ukalipata lakini ni vigumu sana. Unaelewa? Kwa hiyo sijakwambia kuabudu kukufanye uwe na mali nyingi. Kama utapambana unaweza ukazipata. Lakini kabla hatujafika kule, uzuri, raha, furaha, amani ya Bwana haitokani na wingi wa mali. Jina la Bwana libarikiwe. Haitokani na wingi wa kitu fulani. Inatokana na wingi wa Bwana mwenyewe ndani ya moyo wa mtu, ambaye Bwana mwenyewe ndio anapatikana ndani ya kuabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaposema kuabudu au ninaposema ibada, maana yake humo ndani ndio kuna kuomba, humo ndani kuna kusifu, kuna nyimbo za kuabudu, mna tenzi humo ndani. Humo ndimo ambamo anapatikana Bwana. Humo ukifanya hivyo vitu kwa bidii kubwa au kwa juhudi kubwa, ukamfanya Bwana akawa ndani ya moyo wako, hicho ndicho kitu ambacho kitatokeza uzuri au furaha au amani ya kweli, hata wewe ukahisi namna ya uzuri kuwepo duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali fulani Ayubu anasema kwamba macho ya waovu yataingia kiu na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Nao watakuwa hawana njia ya kukimbilia na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Macho ya waovu, hajasema macho ya maskini tu ndio yataingia kiu. Hata ya matajiri waovu yataingia kiu, unaelewa? Aliyepona hapo manake ni mwenye haki, unaelewa?
Amen.
Au ni yule ambaye anatafuta kukaa ndani ya Mungu au anatafuta Mungu akae ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe usichukulie tu kama maandiko kwenye Biblia yaliandikwa kwa ajili ya watu fulani. Mimi nishakwambia kwa kila siku, maandiko hayakuandikwa kwa ajili ya kundi fulani la watu. Maandiko yaliandikwa kwa ajili ya yeyote ambaye amempokea Kristo na ameamua kumaanisha yeyote anaweza akafanya yale maandiko yakawa dhahiri kwenye maisha yake, ili alikuwa ameamua Bwana akae kwenye maisha yake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kwa usifikiri maandiko yaliandikwa kwa ajili ya mchungaji fulani, nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana tushakwambia kwamba sisi hapa tunataka kuingizia wokovu ambao ukikutana na nabii mtaani wewe ujione wa thamani kuliko nabii. Unaelewa?
Amen.
Licha ya kwamba yeye anatoa unabii, anatabiria watu na wanampa hela, lakini wokovu ulionao ndani yako ujione wa thamani kuliko unabii wake.
Amen.
Ujione wa thamani kuliko matakataka alionayo au vyeo alivyonayo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ule uthamani unatoka wapi? Uthamani unatoka kwenye kuabudu, kumfanya Bwana awepo ndani yako, kwa sababu ninakwambia pasina haya kwamba Bwana akiwepo ndani yako, yeyote utakayemwona, hakuna namna ya uzuri au hakuna namna ya ubora utakayoiona kwa mtu yeyote ambayo itakutamanisha wewe maisha yako. Utasema mimi pamoja na Bwana aliye ndani yangu, hawa ni wazuri kuliko chochote ambacho kitakuja au kinaweza kikaathiri maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua kama hii mtume wa Bwana aliyosema asubuhi ya kwenda kuombea udongo. Unajua kuombea udongo kunatokea wapi? Mmeshindwa kumfanya Bwana awepo kwenye maisha yenu. Sio nyie, yani sio nyie tu, unaelewa? Ni yeyote yule akishindwa, sio nyie tu. Hata nyie kwenu inaweza katokea msipokuwa makini. Hata nyie, ila ni yeyote yule. Kitendo cha kujikuta wenzako wanaomba huko, wewe unaomba kivipi? Wenzako wanasifu huko wanaruka, wewe unasifu kivipi? Baadaye sasa, unajua Walio na Bwana kwenye maisha yao, mpendwa. Mpendwa, sio tu kuombea swala kuombea udongo, mpendwa. Kuombea udongo ni swala dogo sana. Hivi wewe kama ukiambiwa kuombea udongo tu, unaondoka kanisani, unaacha ibada. Hivi je, ungeambiwa kule utaenda kununuliwa gari? Kuombea udongo unaacha ibada. Ungeambiwa utaenda kununuliwa gari, si ndio ungekimbia kabisa, ungemtukana na kiongozi. Likoni wewe, unatuombesha maombi masaa matatu.
Katiwa na gari.
Likoni tu wewe. Kiongozi gani kama wewe?
Amen.
Kwani kanisa gani? Freemason nini? Mimi nataka kule ukienda unatabiriwa tu gari, unapata gari unaondoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpendwa, Yesu ni mzuri kuliko magari, unaelewa?
Amen.
Ni mzuri kuliko vitu vya maisha yako. Lakini shughuli yake ni kumfanya Yesu awepo kwenye maisha yako. Unaelewa?
Amen. Amen.
Yeye ni mzuri kuliko vitu vya maisha yako. Na anaweza akakufanya wewe ukaishi uzuri kuliko yeyote mwenye vitu vya maisha yako. Ukaishi uzuri kuliko matajiri, ukaishi uzuri kuliko wenye vyeo. Lakini shughuli iko kwenye kumfanya Yesu aingie kwenye maisha yako na aingize huo uzuri.
Amen.
Utakaona magari si kitu, utakaona vyeo si kitu, lakini Bwana awepo kwenye maisha yangu. Hivyo chochote kitakachokuja kwenye maisha yangu na hakitamuongeza Bwana, ni heri nisikipate, nibakie na Bwana peke yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Shughuli ipo kwenye kumfanya Yesu awepo kwenye maisha yako. Hiyo ndio shughuli inayotuweka undani. Unaelewa?
Amen. Amen.
Ndio shughuli inayotuweka undani.
Amen.
Tuutafute uzuri wa Yesu. Hiyo shughuli inatuweka undani. Masaa tunakwenda tunaomba tu. Yesu tunakuhitaji. Yesu tubadilishe tena. Yesu ingia ndani ya fahamu zetu. Hiyo shughuli ya kumfanya Yesu awepo kwenye maisha yetu ndio inayotuweka undani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mpendwa, nikwambie tu kwamba yaani hiyo shughuli haijawahi kuwa rahisi. Unaelewa?
Kabisa.
Sio sisi tu mpendwa, sio sisi.
Amen.
Unajua sisi hapa huwa nawaambia kila siku, mnategemea level za kina Paulo za kupigwa masokoni, wakati kupigwa masokoni ni level ya juu sana, unaelewa? Yaani kama alivyosema mtumwa wa Bwana hapa, wewe hata ukipewa maiki pale hadharani, shuhudia kile Yesu amefanya, unaanza kutetemeka. Sikujiandaa. Unategemea kupigwa masokoni. Akupige nani sasa masokoni? Upigwe masokoni wakati shetani ameshakupiga kwenye ufahamu wako. Masokoni ukapigwe. Ukapigwe kwa nini sasa?
Utauawa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio tu kuuawa, yaani uko mbali sana. Kwa sababu aliyesababisha apigwe kina Paulo masokoni ni adui. Adui ndio aliyeingiza chuki kwenye mioyo ya watu, kwamba huyu anachokihubiri hichi kimeshawabadili wengi, hebu niingize chuki sasa, apigwe huyu masokoni. Unaelewa?
Amen. Amen.
Wewe hata kumhubiri mmoja ubadilisha hujawahi, unaelewa? Lakini nategemea leo za kupigwa masokoni. Nitaifia Injili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nitaifia Injili. Hata kubadilisha moja haujawahi. Kwa sababu wenzako ni mpaka walibadilisha maelfu. Walipobadilisha maelfu, adui akaona hawa wana madhara makubwa kwenye ufalme wangu. Kwa hiyo nitawadhoofishaje? Nitawaondoaje kwenye hali ya mbio zao za kuendelea kupiga Injili? Ili niondoe basi angalau niidhoofishe mimi, kwa sababu kwa habari ya roho zao nimezishindwa. Roho zao zina nguvu sana, siwezi kuzigusa. Basi niidhoofishe angalau hata miili yao, inawezekana watapunguza spidi.
Amen.
Lakini bado kwa sababu tayari ule uzuri uliokuwepo ndani ulizidi sana, ukafunika hata ile namna ya maumivu au mateso yaliyokuwepo kwenye mwili. Yaani anapigwa leo, anakatwakatwa leo, lakini uzuri ulioko ndani tayari umeshafunika hata mateso yaliyoko nje ya mwili. Kwa anasema ni heri nipate haya, lakini yule aliye ndani yangu huyu ni mzuri, nitaendelea kumsema sana masokoni.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. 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 Amen.
Mpendwa, hiyo shughuli inaanzia hapa. Unaelewa?
Amen.
Inaanzia hapa.
Hapa.
Ni kweli tumekwambia ukaseme au ukaongee kwa watu. Sio tu ukaongee kwa watu mtaani mpendwa, sio ukasema mimi sina spika, nitaenda kuhubiria nini?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi sina spika kiongozi, nitaenda kuhubiria nini? Hata ningekupa spika ungeenda kuhubiri. Kwa sababu kinachohubiri sio spika, unaelewa? Unayehubiri ni wewe. Halafu kinachokufanya uhubiri ni wema wa Mungu ulio mwingi ndani ya moyo. Lakini pia kama tulivyoambiwa hapo kwamba hata kama ukawa hauna chochote kilichotokea, uhubiri tu kile ambacho unakiendea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua wakati anaendelea kusema hapa, nilikuwa navuta picha ya vitu fulani ambavyo ni maisha mwenyewe nilishawaishi. Kwamba kuna wakati niliwakazia sana wapagani. Sasa nilipowakazia, bahati mbaya hata kipindi hicho nilikuwa ndo nafika tu Muhimbili mwaka kwanza. Nilipowakazia, hasa hiyo si ni bahati mbaya, si ni bahati nzuri. Nilikuwa nawakazia, nikawakazia pointi fulani. Alafu na wao wakanigeuzia macho kwamba wewe inakuwaje? Haiwezekani. Wewe ni mwongo hapa, unatudanganya. Sasa hawakujua kwamba ni kweli ile dhambi adui amenibana nayo mahali fulani. Hawakujua. Ila tu waliponikazia macho, nikasema sasa nikienda kwa Mungu nitalia kweli kweli. Mpendwa, nilienda, hiyo ilikuwa ni Ijumaa mkesha. Nililia. Unaelewa? Nililia kipindi hicho mkesha, nilikuwa na kesha peke yangu na mbu wa Dar es Salaam ananing'ata. Na kesha peke yangu. Alafu sio kama humu ndani, ni mahali tu kwenye majani kama. Mbu alikuwa ananing'ata kweli, sio ni mbu siuelewi. Walikuwa wananing'ata kweli yani. Siwezi nikasema ni adui, ni mbu tu, ni mbu viumbe walioumbwa na Mungu. Amen. Kwa sababu warokole na sisi kikitokea tu kitu kidogo adui. Sasa sio adui, wale ni mbu tu waliumbwa na Mungu. Amen. Lakini mpendwa, ile ndio sababu ilinifanya kila nikienda mbele za Mungu. Lakini baadaye nikakuta tu ile hali imepotea. Ilipoteaje sielewi. Sasa mimi nilikuwa sijui moja kwa moja kwamba imepotea kwa sababu nilikuwa nawakazia sana watu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mpendwa, unajua we kama tu umeshawahi kuwa na mtu fulani unayefahamiana naye, ulishawahi kuwa na mtu sijui uliyejuana naye mahali fulani, huyo tu hujawahi kumwambia Injili. Unataka kufanyaje? Tukupe spika ukahubiri Kariakoo. Wewe Kariakoo ndio utakuhubiria nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani mimi kwa mfano nachukulia mfano mimi nimesoma na watu wengi. Hasa katika wimbi kubwa la watu niliosoma nao. Nikasema Bwana, mimi hawa watu wote kuwabadilisha mimi kiukweli siwezi. Wengine watanivuta tu nyuma. Sasa nilichokifanya nilibaki na namba za wavulana wenzangu wawili tu. Hao kila wakinitafuta nawaambia habari za wokovu. Ni mmoja kati ya watu ambao kwenye upagani tulishikamana kweli kweli. Wakinitafuta tunawaambia ila kuokoka lini? Mimi mnanitafuta sawa, lakini mimi nawaambia habari za kuokoka. Ah bwana, tutaokoka tu. Yaani kila wakinitafuta, kuna mwingine sasa hivi ana miezi hajatafuta. Kwa sababu gani? Huwa hana stori za kupiga na mimi. Akinitafuta tu nitamuuliza kuhusu wokovu inakuwaje? Ah, mimi sielewi kuhusu wokovu. Nitamtafutia document lolote huko, nitamtumia hata peji 6 asome maana ya wokovu. Nasikia nimesoma nimeelewa, lakini sasa utatakiwa unielekeze zaidi. Naambia ukiona shida niulize, lakini mimi shida yangu ni uokoke. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpendwa, kama hujaanza injili na watu kama hao karibu yako, yaani baba yako mama yako unaongea nao tuna siku kila siku, haujaanza injili hata na wewe hujawahi hata kumwambia swala la Yesu, unategemea kwenda kuhubiri Kariakoo. Wewe Kariakoo huendi kuhubiri, unaelewa? Utaenda tu kufanya kituko pale. Amen.
Amen. Amen.
Na ndio maana nakwambia tumtakiwa tuanze na shughuli ya ndani. Humu ndani, shughuli ya ndani. Tushughulike nayo sana kubadilika. Lakini hata tusipobadilika, tutaenda kuambia. Tukirudi humu ndani, tuambia tu baba kwamba kile nimekisema, lakini lengo langu bado ni kubadilika. Nimekisema lakini najua kijatoka. Lengo langu ni kitoke.
Amen.
Nimekisema kwa wapagani kwamba ni uovu, lakini mimi siwezi nikaishi kwenye mfumo wa wapagani. Ninaomba unibadilishe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikwambie ni mchakato. Ni mchakato. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua ukiyapigia hesabu maneno fulani, Yesu alisema njoni kwangu enyi mlio na mizigo nami nitawapumzisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Njooni kwangu enyi mlio na nini? Mliolemewa na mizigo, nami hivi kwa Yesu ni wapi?
Tutapumzika.
Hebu niulize, kwa Yesu ni wapi hapo tunapo?
Hapo.
Yaani kwa Yesu hapo amesema njooni kwangu. Kwa Yesu hapo ni wapi? Tufanye tu kwa Yesu ndio kule kuokoka. Amen.
Amen.
Sasa tuachane na maana, yaani nikwambie tu kwa Yesu ni kule kuokoka. Sasa tuachane na maana ya ukweli ya wokovu, turudi kwenye maana inayojulikana ya wokovu. Unajua kuna ukweli na kuna kujulikana, unaelewa?
Amen.
Yaani kwa mfano wewe unaweza ukahubiri, ukawa unahubiri au unaishi ukweli, lakini haujulikani. Wanaosema uongo ndio wanajulikana, unaelewa? Sasa nakwambia tuachane na maana ya wokovu inayojulikana. Kwa sababu maana ya wokovu tunayo ya ukweli yenyewe. Wokovu ni pale ambapo tunabadilika, tunaendelea kubadilika, na ndio maana tumekwambia toba au wokovu ni kitu ambacho tunakuwa tunaendelea kuokoka siku hata siku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pale ambapo tunaendelea kubadilika, tunajua kwamba hiki tulikifahamu hivi, lakini hakiko hivi, kilitakiwa kiwe hivi. Hiki tulikijua hivi, lakini hakiko hivi, kinatakiwa kiwe hivi. Pale tunakuwa tunazidi kumsogelea mzee wa siku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa tukiachana na hiyo maana, iko maana nyingine ambayo huwa inataka kumaanisha wokovu ni kule kusema Bwana Yesu leo nakupokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nikuulize swali kwamba hivi ni wote waliosema Bwana Yesu leo nakupokea wametuliwa mizigo? Ni wote?
Hamna.
Sio wote. Na ndio tafsiri iliyoko mtaani kwamba tukisema njooni kwangu enyi mliolemewa na mizigo, njooni kwangu, kwa Yesu ni wapi? Ni kule kwenye kusema Bwana Yesu leo nakupokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpendwa, kwa Yesu sio kule, sio kule kwenye Bwana Yesu leo nakupokea. Kwa Yesu ni hiki kitu ambacho sisi tuna njooni kwangu enyi mliolemewa na mizigo. Na ndio maana kwenye maombi hapo wanakuambia kwamba tumekuja hapa mahali pa ibada ni mahali pa kututua mizigo yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Yesu tunamwendea kwa hichi kitendo cha kufanya ibada.
Amen.
Unaelewa? Yesu tunamwendea kwa hichi kitendo cha kuendelea kuabudu, kuendelea kumsifu. Nimekwambia hata kama kinakuwa kijatendeka kitu, unapoendelea kumsifu unasema Bwana tenda jambo, unasema Bwana tua na mzigo huu. Hata kama hajatendeka jambo, lakini unapoendelea kuabudu unasema Bwana tua na mzigo huu. Unapoendelea kuabudu unasema Bwana tenda na hili, hili linanisumbua kichwa changu Bwana, hili linanifanya nikukose wewe, nimekuja kwako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuja kwa Yesu mpendwa, sio kuja tu na kukaa huko. Unaelewa?
Amen. Amen. Amen.
Unaweza kaja ukakaa huko. Mimi nishakwambia ninaikataa sana ya kuja kukaa huko kama msindikizaji. Yaani wewe tukisema tusimame, naona simama. Kinaendelea nini? Hauelewi. Wamezungumza nini? Hauelewi. Mpendwa, tunaweza tusipigane makonzi, lakini mimi nakwambia kiukweli nakuchukia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nakuchukia unayekaa ndani kama msindikizaji. Ngoja nitaje na hii neno gumu, nakaa kama likatuni. Wewe uelewi chochote kinachoendelea. Wewe unazungumzia tu ni kwamba kiongozi alisema ibada inaanza muda fulani. Tunaona acha hiyo mpendwa, acha hiyo. Kama Yesu alisema njooni kwangu enyi mliolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Humu ndani ndio utafute ile mizigo itatokaje humu ndani?
Amen. Amen.
Huwa nakwambia humu ndani ukiingia kila unachokifanya jiulize sana, jiulize sana.
Amen. Amen.
Mpendwa, mimi nakwambiaga sio kwamba kuwepo hapa kusimama hapa mbele kushika kanoti maiki sijui Biblia ndio tumeshafika. Kuomba hivi masaa mawili kila siku ndio tumeshafika. Tunatafuta jambo fulani la maana litokee, lile ndio tunalosema ni uzuri upitao kiasi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Huo ndio, huo ndio.
Kama tutaomba au tutafanya ibada, tunatafuta uzuri upitao kiasi, ule utokee.
Uzuri. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Ikiwa tutakaa na tutakuwa tunafanya kile kitu bila mtazamo wa kutokea chochote, ni mithili ya mikatuni fulani. Unaelewa?
Amen.
Hao watu fulani waliokutanika mahali, mimi niseme mfano, wamekutanika tu sehemu, hawaelewi hata wanafanya nini pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi kiukweli kabisa, kiukweli nikwambie kwamba Licha ya vitu vyote ambavyo tunavifanya, mpendwa, kuabudu kunatakiwa kutulete kwenye sura ya kuona uzuri upitao namna yoyote ya uzuri duniani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kutulete kwenye sura sio ya wewe kujiona bora, unaelewa? Sio ya wewe kujiona bora watu. Yaani wewe unajiona tu mimi ni bora, watu wanakuona waovyo. Yaani sio tu unajiona bora, unakuwa bora kweli.
Amen.
Unaelewa? Unakuwa bora kweli. Sio tu unajiona wewe. Yaani kuna ile anasema mimi ni wa kiroho. Sio unajiona mpendwa. Ila ni maisha yako tu unayoishi. Humwambia hata mtu wewe ni wa kiroho. Unaelewa? Maisha yako tu. Ya anasema kwamba wewe nadhani wewe ni wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe ni wa kiroho. Mimi maisha mengine nakwambiaga ni maisha marahisi tu. Maisha marahisi. Kama unaishi na watu wanaanza kukuuliza una panado? Unauliza mimi panado ya nini? Panado si za kutuliza maumivu tu. Ambia mimi panado yangu ni Yesu. Sasa huyu vipi? Mbona hatumuelewi? Hasa panado yake ni Yesu. Mkienda siku nyingine, yaani mimi nikwambie, mimi naishi na watu pale Muhimbili. Ni wananishangaza tu. Mimi naambiaga mpendwa, nyinyi mmeamua tu kuumwa. Mmeamua kuumwa nyinyi. Kuishi bila kuumwa inawezekana, nyinyi mmeamua.
Amen.
Kuna mmoja hivi ana ukole fulani wa Bwana asifiwe. Ameokoka miaka mingi. Unakuta tu ka ugonjwa kamemkunja mahali fulani. Anakujia midawa. Sasa mpendwa, huo ni ulokole wako tu peke yako. Sisi wenzako tunaishi ulokole mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaishi ulokole mwingine. Mpendwa, mimi siangalii. Siangalii wanasemaje? Mimi siangalii. Mimi swala tu ni kwamba mimi naendeleaje? Mimi naendeleaje? Mpendwa, hata hukuto kumeza tu vidonge, ni kakipisi fulani, kakipande fulani, kachembe ka ule uzuri kanaanza. Unaelewa?
Amen.
Ule uzuri ni zaidi sana ya huku kuto kumeza vidonge. Ni zaidi sana. Lakini huku kuwa tu mzima ni kakipande ka ule uzuri.
Amen.
Yaani huku kuwa mzima kunaonyesha tayari kabisa kile ninachokifanya kimeanza kwa mbali kutokeza uzima. Kimeanza kwa mbali kutokeza uzima.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi tunavyokuambia kusema sema ni njia wewe kuelekea kubadilika, au tunapokuambia wewe kuhubiri, kuongea kile Mungu amefanya, kuongea mtazamo wako ni njia wewe kubadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, bado kuna vitu vingine tunatakiwa tu tuviseme. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunatakiwa tuviseme. Hebu soma hii. Soma hii uone jinsi gani ambavyo Kolosai 3:5 hadi 10. Kama huwa tunatafsiri kwamba maisha ya dhambi au maisha ya uovu ndiyo yanayopelekea mtu apate ghadhabu toka kwa Mungu. Sasa uone kwamba kwa jinsi gani hayo maisha yanaweza yakaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu yale maisha yakiondoka ndipo ambapo uzuri unaanza kutokeza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yale maisha yakiondoka ndipo ambapo ile raha, furaha ya wewe kuabudu, kusema kwa nini nakaa kanisani, kwa nini nafanya ibada, ninaomba, ile inaanza kutokeza baada ya yale maisha machafu kuondoka kwenye mwili wako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Soma hiyo Kolosai.
Kolosai 3:5 hadi 10.
Ndio.
Nasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu.
Ndio. Sawa. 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 Ndio. Sawa.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Ndio.
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo.
Ndio.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Ndio. Ndio.
Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Sawa. Ndio. Ndio.
11. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutailiwa wala kutotailiwa, mgeni wala mshenzi.
No.
10.
Kuna mstari umeruka. Kolosai 3:5 hadi 10. Okay, sawa.
Ishia 11, malizia 11.
11 nasema hapa hapana Myunani wala Myahudi, kutailiwa wala kutotailiwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Ndio. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Soma Galatia 5:16. Anzia 16, ila pointi yangu iko mstari wa 24. Vimetaja vitu kwa hivyo, ila nataka ujue vinaondokaje hivyo kwenye maisha yako.
Galatia 5:16 hadi 24.
24.
Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho ushindana na mwili.
Sawa. Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Ndio. Sawa.
Lakini mkiongozwa kwa Roho, hampo chini ya sheria.
Ndio. Sawa.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanafanana na hayo.
Ni dhahiri. Sawa. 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 Ndio. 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 Sawa. Sawa.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ndio. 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 Sawa.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao 24 na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Ndio. Sawa. Ndio.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Ishia hapo 24. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa hii Kolosai 3:5 inasema vifisheni viungo, yafisheni mambo yenu ya mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Ametaja pale mambo ndio aliyotaja kwenye Galatia 5, ni yale yale. Anasema kwa ajili ya mambo kama hayo ghadhabu ya Mungu huja juu ya watu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na amesema kwamba hapo hakuna mtu wa aina fulani, bali wote ghadhabu ya Mungu inaweza kuja kutokana na vile vitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa hii Galatia 5 anasema kwamba enendeni kwa Roho wala hamtazifuata kamwe tamaa za nini?
Za mwili.
Za mwili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua kuna tafsiri ya kuenenda kwa Roho ambayo huwa inatafsiriwa mtaani kwamba yule ambaye huwa wanaigiza kunena kwa lugha ndio wamfuate yule. Kuenenda kwa Roho ni kuto kufuata tamaa za mwili. Unaelewa?
Amen.
Ni kuto kufuata tamaa za mwili. Asema kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, hata mmeshindwa kufanya mnayotaka. Wakati Roho imewaza kufanya jema, mwili huo unatamani kufanya baya, kama aliyoandikwa hapa. Na ndio maana unaambiwa enenda kwa Roho, yaani bishana nao ule mwili, sio Roho Mtakatifu akuongoze. Wewe na akili ufahamu aliokupa Mungu, ubishane nao ule mwili kwamba hili sifanyi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu najua nikifanya hili nitatokeza matokeo fulani. Lakini upande wa pili nyuma ndio unaweza kuwa unabishana na ule mwili, ili hali unaomba na Mungu akuwezeshe kubishana na ule mwili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana hapa chini anakwambiaje? Anakwambia kwa habari ya mambo kama hayo hakuna atakayerithi ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Ujue nilipokuwa natafakari hichi kitu nilichokiandaa, nikasema ujue alichokisema baba Jumatano ni kitu ambacho nakiona kinaleta elimu pana sana kichwani, kwamba kumbe wanaotenda haya mambo ni kwamba ile raha, uzuri wa Mungu, uzuri wa Mungu ule wao hawatauonja. Yaani wao haki yao itakuwa ni magonjwa, mateso, yaani ni namna tu za kuhangaika. Lakini kwa habari ya ufalme wa Mungu ni ile tu wewe kujitenga na haya mambo. Na kama ibada ni kitu ambacho kinatuwezesha kupata elimu kwa jinsi gani tutajitenga na haya mambo, au vile tunavyoomba tunapata uwezo wa kujitenga au kujifunza kwa jinsi gani tutashinda haya mambo. Maanake tukiweza kuyashinda haya, ule ufalme wa Mungu, yaani ile raha, ule uzuri una uwezo wa kutokea, ili hali bado tukiwa tuna mili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hadi nimependa hapo Paulo aliposema mstari wa 24 kwamba na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Ametaja vichache hapa, unaelewa? Sio tu mawazo mabaya na tamaa zake, unaelewa? Yaani wameusulubisha mwili pamoja na kila kitu kilichopo ndani ya huo mwili Ambacho kinawazuia wao kumpata Bwana kwa urahisi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna kitu kinaweza kikawepo kwenye mwili wako. Anasema mimi bwana, kama wale wengine ambao wanasema hawafungi kwa sababu wana vidonda vya tumbo, unaelewa? Yaani kile ni kitu ambacho kipo ndani ya mwili wao na kinawazuia wao kumpata Bwana kwa urahisi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa kile walio wa Kristo Yesu wanatakiwa kuusulubisha mwili pamoja na kile kikiwepo.
Amen.
Wausulubishe mwili pamoja na kile, na baadaye ndio kile kitaondoka, unaelewa? Lakini uone hapa, uone kitu kimoja ninachopenda ni kwamba njia ya kile kitu kuondoka na ufalme wa Mungu, yaani ile raha, uzuri wa Mungu kuja kwenye maisha yako, ni njia ya kuusulubisha mwili, sio njia ya mwili kufurahi. Unaelewa?
Amen.
Sio njia ya mwili kufurahi umeshiba, ni kuusulubisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Kutesa au namna ambazo kabisa hapa mwili wangu ni kama vile haufurahi, lakini ndicho kitu ambacho kinanipeleka kwenye sura fulani. Mwili wangu ni kweli kama haufurahi kufanya hiki, haufurahi mimi niwe hivi, lakini ndicho kitu ambacho kinanipeleka kwenye sura hii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimekuambia hapa Paulo ametaja vitu viwili, ametaja mawazo yake machafu na mawazo mabaya na matendo machafu. Lakini sio hivyo tu, unaelewa?
Amen.
Hivi ni mfano wa vitu vinavyomchukiza Mungu. Sio hivyo tu. Sio unasema mimi sina mawazo machafu, mimi nina hasira tu. Hata kama una hasira, usulubishe mwili na hiyo hiyo hasira iondoke.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi na uhakika kwa mtu ambaye si hii Jumapili tu ya leo aliyesikiliza tu vizuri, anaweza akawa ni mmoja kati ya mtu ambaye anaweza akabadilisha maisha yake vizuri sana.
Sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Sana.
Akafika tu mahali ambapo akaona tu kabisa kwa hapa Mungu anatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ndio ninachokwambia kwamba hizi elimu zinazotolewa ndani hautakiwi tu kuchukua moja. Unanielewa? Japo wakati fulani nilikwambia hivi, ukiona mhubiri mzima amehubiri haujaelewa chochote, basi chukua hata pointi moja kaifanyie kazi. Unaelewa? Usitoke tu hivi hivi sasa kama na wewe ndio ulikuwa ni katuni fulani kwenye ibada, hamna chochote ulichobeba. Chukua hata pointi moja, sema sasa mimi hii ndio nakamatia hii. Unaelewa?
Amen.
Sasa wewe hata kama mhubiri wa asubuhi hujamuelewa, lakini bado alichokuwa anataka kukuambia ni kubadilika hicho tu. Yeye alikwambia ukaseme kilichopo ndani yako, ufungue uozo uliopo ndani yako. Lakini mimi nakwambia utakapozidi kukaa huko, sasa sio tu kukaa huko, kukaa kama lizezeta fulani. Ukaeje huko na kinachotokea ndio wote unawaambia watu. Unaelewa?
Amen.
Sio tu ukaeje huko kila siku. Wewe tunakuona tu unaingia na bibi yako kama wale waamina, kaa huko tuone kinatokea kitu fulani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Unajua nikwambie kwamba kuna watu fulani, hebu tusome kidogo Yuda mstari wa 3. Yuda hiyo ina sura moja tu. Mstari wa 3. Kuna watu fulani mimi niwaambie, mimi bahati mbaya kwamba hata mstari wa 3
Yuda 1:3 3 hadi 4.
hadi 4.
Sema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani mliokabidhiwa na watakatifu mara moja tu.
Ndio. Habari ya wokovu ndio, ndio, ndio. Muishindanie imani.
Mliokabidhiwa na watakatifu mara moja tu.
Sawa, sawa.
Kwa maana kuna watu wanaojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Wanaojiingiza kwa siri, ndio, hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
nao humkana yeye aliye pekee, naomba nirudie, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Shia. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nikwambie mpendwa, sikiliza nikwambie. Kuwa kafiri sio tu kuvaa barakashe, unaelewa?
Amen.
Kuwa kafiri sio kuvaa kanzu, mpendwa. Kuwa kafiri, mimi nikwambie, ndio nikwambie, hata kama umo humu ndani, kuwa kafiri ni wewe kuwa sababu ya watu wengine wakate tamaa ya kumfuata huyo Mungu, unaelewa?
Amen.
Ni kweli unamkubali Mungu kwa kinywa, lakini kwa vile unavyoendelea unamkana kabisa kwamba nadhani hizi ibada hazina faida yoyote, nyinyi mnaoendelea nazo mnajitesa. Unaelewa?
Amen.
Ndio ukafiri unaozungumzia hapa, na naongea hapa ili ni utoe kwako. Unaelewa?
Amen.
Ni utoe kwako ukafiri fulani ambao unakaa kwenye ibada kama mtu fulani upo au kama haupo hivi. Hata tukikuuliza ibada ya Jumapili ujifunza nini, wewe hauelewi chochote. Lakini upo tu. Na mimi nimeokoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kafiri wewe. Unaelewa?
Amen.
Wewe ni kafiri tu fulani. Na kazi yako kama humu ndani ni ya kukatisha tamaa watu. Hiyo ujue usijue ndio kazi yako hiyo. Unaelewa?
Amen.
Hiyo ndio kazi yako. Kwa sababu gani? Wewe ulitakiwa kama upo ndani uwe sababu ya watu kuona hamasa ya wao kumwendea Mungu kwa juhudi zaidi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe kuwepo mahali pa ibada, ibada au maana ya ibada kukusanyika, sio tu wewe kumsogelea Mungu, bali hata wengine wanapoona wewe unamsogelea Mungu kwa juhudi, kwa hamasa, na wao wavutwe waone huyu kitu anachokifanya ni kama anatafuta uzuri fulani, ngoja na sisi tufanye, ngoja na sisi tuombe kwa nguvu, kuna uzuri gani ndani, ngoja na sisi tuombe tuone kitatokea nini. Lakini mpendwa, unaomba na sura fulani kama vile tumekupiga fimbo. Naomba na sura fulani kama vile tumekupiga fimbo.
Tisa.
Mpendwa, mimi nikwambie, wewe ni kafiri tu fulani ambaye wewe haulikani jina la Mungu kwa maneno, lakini nawahakikishia kwa maisha hayo tu ya kuona ibada ni mzigo. Hayo ni maisha yatakayokupeleka sio tu kwenye kuona ibada ni mzigo, hayo maisha yatatokeza matokeo ambayo yatasababisha sasa mwisho wa siku wewe utaona sio tu kuabudu ni mzigo, na maisha yako pia yatabadilika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi nakwambiaga hivi kuabudu hivi ni wote tunaabudu, unaelewa? Ni wote tunakaa hadi saa 12, unaelewa? Yaani hata kanisa lingine likitaka likae hadi saa 12 watakaa tu, unaelewa? Lakini swala mpendwa, hapo hadi saa 12 mnafanya nini kinabadilisha nini kwenye maisha yako? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. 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 Amen.
Na ndio maana nimekwambia ukitoka nje kule mtaani ukaenda kuambia mimi naingia ibada saa 2 hadi saa 12, watakuuliza unapata nini huko ibadani, unakaa masaa yote hayo? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitendo cha kujikuta wewe ni mkimya, hauna chochote cha kusema, yaani hata kauzima kama kuwa kaliko pona unashindwa kusema, wewe ni kafiri tu fulani unayekuja kutusindikiza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kafiri tu fulani. Mimi vyovyote utakavyonichukulia. Bahati mbaya mimi siogopi wewe ndio ukinichukulia mimi na kauli ngumu. Unaelewa? Kwa sababu tu upande wa pili tunatafuta kuangalia ni kwa jinsi gani tutakutoa kwenye ufahamu wako. Tutakutoa kwenye ufahamu wako. Wakati Yuda anasema kwamba nilipokuwa nafanya bidii kuandikia kwa habari ya wokovu tuliopewa sisi sote, kuambia kwa masuala ya kuishi ndani ya imani, lazima niwaambie kwamba kuna watu wamejiingiza kwa siri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Waliojiingiza kwa siri wako wapi?
Makafiri.
Unafikiri wako mtaani hapo?
Hamna umu.
Waliojiingiza kwa siri wako mtaani hapo?
Hamna.
Yuda anaandikia watu gani?
Watu wa ibada.
Waliookoka. Anasema nilipokuwa nawaandikia kwa habari ya nini? Ya wokovu.
Mambo ya kuishi.
Unaelewa?
Amen.
Sio wako kule nje waliojiingiza kwa siri, unaelewa? Waliojiingiza kwa siri hawako Assemblies. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nilikwambia hata kama ni wewe, fanya tu mpango ubadilike. Kwa sababu swala la sasa kuwa wewe ndio umejiingiza kwa siri, kuwa wewe ndio umejiingiza ili utafute maslahi fulani, hilo linaweza likawa halina shida. Lakini kwa kadri unapokaa hapa, badilika mtazamo na nia uliyokuwa nayo. Badilika mtazamo na nia iliyokufanya uende kwa wale watu. Kama ulienda ukifikiri kwamba wao wana sura fulani, badilisha mawazo, anza kuingiza kwa habari ya wokovu, anza kuingiza kwa habari ya wewe kubadilika, kwa habari ya Kristo na uzuri wake kuingia kwenye maisha yako, kwa habari ya wewe kuondoa maisha yako ya kale, na yeye Yesu akaingia na akabadilisha kabisa kuenenda na maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpendwa, hapa hawazungumziwi waliojiingiza kwa siri kwenye dini.
Nilipokuwa nafanya bidii kuandikia kwa habari za wokovu na kuambia muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu.
Amen. Amen.
Naelewa? Kuambia muishindanie imani kwa namna zote za kuhubiri Injili, namna zote za kusifu, kuabudu, kuomba. Vile nilikuwa naambia muishindanie imani, niliona ni heri niwaandikie na kwa habari ya wale watu ambao wamejiingiza kwa siri.
Amen.
Wale wamo humo makanisani, wamo mnasali wote wale, lakini wale wao ukiwaambia kwa habari ya kushuhudia, wale wanakuambia kushuhudia sio lazima. Wale ukiwaambia kwa habari ya kuomba kila siku, wale watakukatisha tamaa kweli kweli. Wale ni makafiri wale usiwafuate. Endelea kuishindania imani, kuishindania wokovu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio watu Assemblies wale, kwa sababu wakuwa wanaandikia waishindanie imani watu fulani, ni wale waliookoka, kwamba katikati ya nyie wenye nia, wenye mtazamo wa kutaka Mungu atokeze kwenye maisha yenu, katikati yenu wapo watu ambao wanaweza wakawakatisha tamaa kwa urahisi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Katikati ya nyie wenye nia, wenye mtazamo wa kumtaka Mungu kwenye maisha yenu, katikati yenu wapo watu ambao wanataka, yani, mkate tamaa ya kufanya hicho kitu, mkate tamaa ya kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpendwa, mimi kwa kuyatafsiri maandiko haya ningesema hivi, hata kwa wewe ambaye unatia sana huruma humu, ibada inapofika pale muda umeisha, wewe unatia huruma kuonyesha kwamba amani muda wa ibada umeisha. Mpendwa, na wewe kwenye hili kundi umo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Umo wewe uchukie, ucheke, ukunje sura, ufanyeje, sawa tu, lakini wewe kwenye hili kundi umo. Kwa sababu hawa makafiri kazi yao kubwa ni kuwakatisha tamaa wanaoshindania imani. Na kama tu unafanya chochote ambacho kinamkatisha tamaa anayeshindania imani, wewe ni mmoja kati yao. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mmoja kati yao. Sema tu kibaya ni kwamba wewe haujijui, lakini ni mmoja kati yao. Sasa mimi nimekuja tu kukuambia ili ujijue, na ukishajijua ufanye mpango wa kutoka hapo. Ufanye mpango wa kutoka hapo, kuvaa maisha ambayo Kristo alitaka uwe nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kibaya ni kwamba maisha hayo yakuwa tu hivyo, hayakuwa tu kwamba mimi naabudu tu kama vile nawasindikiza, mimi nitakuwaga tu kanisani naabudu kama vile nawasindikiza. Mpendwa, yani yatakugharimu kiufupi. Utakwenda basi sawa. Na bahati mbaya sisi tukishakufahamu ni kafiri, hata ukianguka sisi hatukufuatilii, unaelewa? Tunakuachaga huko huko, tushajuaga wewe ulikuwa unatukatisha tamaa. Tena ndio kwanza unaweza kumshukuru tu Mungu. Mungu yule aliyekuwa anatutia uvivu kwenye kuomba ameondoka kanisani, hivyo tumebakia sisi tulio na nia peke yetu. Endelea tu kututia nguvu Baba. Na kwa habari ya wengine ambao wanaendelea kukatisha tamaa humu, ni wewe mwenyewe ndio uangalie, si unaweza ukawasaidia au ukafanyaje. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata ukasema tu kwamba hatakuwa hawapendi watu. Kwani unafikiri wokovu ni swala tu la sisi kukulazimisha hapa kufanya vitu? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hatuji kanisani ili tukulazimishe uombe. Hii elimu, yani ungeelewa tu vizuri kuomba kuna faida gani. Sisi kazi tunayofanya kukuelekeza kuomba kuna faida gani, hiyo inatosha sana hiyo. Naelewa? Kazi ya kukuelekeza tu ibada ina faida gani, hiyo inatosha sana. Usiendelee kukaa kwa namna ya kusikitisha au kuomba kwa namna ya kusikitisha. Kwa sababu gani? Mwanzo ulikuwa hujui, lakini tumefanya shughuli kubwa ya kuingiza elimu, baadaye umeelewa. Sasa fanya kwa bidii, usisubiri tena kuhamasishwa. Fanya kwa sababu wewe unafahamu matokeo ya baada ya kukifanya hiki kitatokea nini.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatufanyi, yani wenyewe tunafanya kazi okay, sawa, vyovyote vile, kwa sababu ndio maisha tuliyochagua. Kwa hiyo na sisi pia tumetolewa mbali, kwa hiyo tutalazimika kwamba tusiache, tuendelee. Unaelewa? Yaani tunafanya kazi ya kufundisha maombi. Tukimaliza kufundisha maombi au kufundisha umuhimu wa maombi, tunaenda kwenye kuomba tena. Halafu tunakwambia tena omba. Yaani maana yake vile tulivyokufundisha wewe ni kama vile vimeingia huku vimetokea huku.
Haujaelewa chochote. Unaelewa? Kwa hiyo sasa tukiingia kwenye kuomba tena, tuanze tena kukuambia omba. Sasa jiulize. Kwani wewe nilikufundisha ili wewe? Si nilikufundisha ili wewe kwa sababu gani? Hata mtu anayefundisha kufanya kazi akishajua hii ndio njia ya kupatia hela, anaanza kuzifanya zile njia kwa nguvu mwenyewe bila kuambiwa tena. Unaelewa?
Amen.
Akishaonyesha tu kwamba bwana, hela ili kuzipata unaenda hapa hapa, unachukua hiki, ukichukua hiki unaenda hapa, hiki unachukua hiki, unakiunganisha hiki, ukishakiunganisha hiki unaenda kukiuza, unapata hela. Mwisho wa siku unamkuta yule mtu anafanya anachakalika mwenyewe, anachakalika, hela zinafanya zinatokea. Lakini sasa kwenye wokovu ndio kule ambako unafundishwa kuviunganisha vitu vitokee hela, lakini pia kwenye kuviunganisha kule tunataka tukakusimamie kwa bwana, mbona unachelewa sana kukichukua hicho? Hebu kimbia wewe, njoo. Njoo fanya hiki, fanya hiki. Mbona unasinzia hapa? Fanya hiki bwana. Unachelewa, fanya hiki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpendwa, hii yote bado tunajaribu kuondoa mfumo wa wewe kufikiria au kuweka sana kichwani mwako kusimamiwa na mtu. Unaelewa? Tunajaribu kuondoa mfumo wa wewe kufikiria kusimamiwa. Yako mazingira mpendwa, kama sisi tulivyokuja huku Dar es Salaam. Tulikuwa peke yetu. Peke yetu, yani peke yako. Hausikii hata kuna mtu Dar es Salaam alishawahi kuja kikosi kazi. Uko peke yako hapo. Pasa amekwambia tu ukifika kule Dar es Salaam, mimi sioni kanisa la wewe kusali. Labda unaweza kwenda kusali Full Gospel. Hiyo Full Gospel wenyewe unaenda Jumapili. Unaelewa? Siku hizo zote utaombea wapi utajua wewe. Utakesha wapi utajua wewe. Utafunga fungaje utajua wewe. Sijui utafungua nini utajua wewe. Yaani hiyo ni kivyako. Wewe ulishakaa kanisani ukazijua ratiba za kanisani. Hivyo endelea navyo kivyako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpendwa, sio kwamba tuliishi tu kwa maisha fulani ya kungoja mchungaji atuambie leo Ijumaa ni mfungo, leo siku fulani masaa 24, leo mwanzo wa mwezi tunafunga wiki. Hatukungoja hivyo. Hivyo mwanzo tuliishi kwa maisha ya kuelekezwa. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na ni kweli ukiwa kwenye mazingira ambayo mko wengi, hivyo unaweza ukavifanya kwa namna ya kuelekezwa. Lakini mazingira yanaweza yakatokea ukawa uko peke yako, na bado kwenye mazingira hayo unatakiwa kuendelea kusimama na kuishi ndani ya imani kwa sura na mtazamo ule ule ambao mlikuwa wengi. Mlipokuwa wengi, mlikuwa mnaonekana kwa sura na mtazamo fulani, lakini hata ukiwa peke yako bado unatakiwa ni mtu ambaye utatakiwa uonekane kwenye ibada ile ile, kwenye maombi yale yale, na kwenye sura za mifungo na mikesha ile ile ambayo mlikuwa nayo mkiwa wengi, ili utukufu wa Mungu uendelee kuwa nawe siku zote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua Mungu angalii kusema sasa ndo nimebaki peke yangu sasa kanisani, mimi nitafungaje sasa? Mimi ngoja tu nile sasa. Sio ameenda kongamano. Mimi nitakeshaje peke yangu? Ameenda kongamano. Mimi siwezi nikakesha. Siwezi. Mimi nitaendaje Jumapili kanisani? Siwezi nikaenda mimi kanisani. Nitaendaje peke yangu? Nitaenda kufanya nini kwa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku nyingine unakujaga na nani? Eti Jumapili nyingine kanisani unakujaga na nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani tuachane na hao wengine unaowaona huko ndani wamevaa majoho, sijui mashati, sijui magauni. Jumapili nyingine unakujaga kanisani na nani? Yaani tukikuuliza wewe unakujaga kanisani na nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si unakujaga wewe. Na wewe mimi nakwambia kila siku kwamba wewe na nafsi yako, shida zako ndio zilizokuleta kwa Yesu wewe. Hata sio ya kuhesabia kwamba fulani kafanya hivi au hajafanya. Ni mimi nimefanya, ili hali najua huu ni wajibu wangu. Nimeshafundishwa, nimejua huu ni wajibu wangu. Haya ni maisha ninayotakiwa niishi yatokeze matokeo fulani. Je, hili nimefanya ili nikanitokeze kwenye matokeo yale? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio fulani amefanya. Sema kwa sababu sasa nimebaki peke yangu. Yaani mpendwa, mimi nikwambie kuna vitu vingine nashindwa hata kuvichukulia picha kwa sababu sijawahi hata kuviishi, unaelewa? Nilishawaishi peke yangu kwa mfano kwa Dar es Salaam, lakini sijawahi kuishi labda kusema nifikirie nipunguze mifungo, nipunguze mkesha au nipunguze ibada yoyote. Kwa nashindwa hata kuvichukulia picha kwamba nivisemeje.
Lakini mpendwa, yako maisha tunaondoa mfumo wa kusimamiwa, tunaingiza mfumo wa wewe kujisimamia mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kujisimamia mpendwa, ni vile kama tukiondoka hapa, wakija wageni wakukute unaomba kama mimi nipo hapa, unaelewa?
Amen.
Swala huko mmoja, mko wawili, mko watatu. Mimi nishakwambia wewe ndio uliyekuja kwa Yesu, na kilichokuleta kwa Yesu ni shida zako ili zitoke. Kilichokuleta kwa Yesu sio kwa sababu fulani alikuwa anaabudu. Hicho sicho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hicho sicho. Huyo aweza kuwa njia ya kukupeleka. Huyo aweza kuwa njia ya kukuonyesha pale wanafanya hivi. Huyo aweza kuwa njia ya kukuelekeza pale wanafanya hivi. Lakini huyo sio ndio aliyekuleta kwa Yesu. Kilichokufanya ukubali kukaa mahali ni kwa sababu uliposikia fahari, uliposikia uzuri wa Yesu, ukasema ninatamani ule uzuri utokee kwenye maisha yangu, ngoja na mimi nikae. Kwa hiyo hata ukawa peke yako, endelea kukaa ili ile fahari na uzuri izidi kuonekana siku hata siku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpendwa, kama ukawa ni mmoja kati ya watu ambao unakatisha tamaa tukiwa wengi, yaani nikwambie ndio ukiwa peke yako, sio utakatisha tamaa, hautafanya chochote.
Taacha.
Yaani kama mtani ndio utaingia hiyo asubuhi tawe nashtuka saa 6.
Muda uendi.
Bwana.
Saa imeganda.
Bwana. Asema wewe leo ndio muda wewe kabisa. Acha. Angekuwepo kiongozi hapa angesimama hapo tungeimba tenzi moja. Kianza tenzi twasoma. Tenzi zenyewe nategeaga kuimba. Nikisema hata niweke miti yenyewe sijui kufuatisha, yani unakuwa mtu fulani, yani upo upo tu, hauelewi chochote wewe. Yaani upo upo tu kwamba basi sasa. Ngoja tu sasa nikaepo sasa nitimize wajibu sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, sio hivyo, sio hivyo. Sio hivyo. Ujiulize sana, ujiulize sana. Nataka ujiulize sana kwa habari ya uzuri. Hebu soma ya nani? Soma Waefeso au Wafilipi. Soma Wafilipi.
Filipi
Wafilipi 1.
1
Ni Wafilipi 1, Wafilipi 3.
3
Wafilipi 3, soma hiyo.
3 1
Kuanzia mstari wa 7.
3 kuanzia 7. Lakini anasema Wafilipi 3:7, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Yalikuwa faida kwangu. Ndio.
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo hayo kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo tena.
Ndio. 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 Ishia hapo, ishia hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema kwamba mstari wa 8 anasema, naam, zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mambo yalikuwa ya faida kwangu, mstari wa 7 sasa, mambo yaliyokuwa ya faida kwangu, yale yaliyokuwa ya faida kwangu na aliyahesabu kuwa hasara. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa ajili ya Kristo. Sio aliamua tu kuhesabu hasara. Aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Haya, nakwambia zaidi ya yote, yale mambo yale niliyaona kama hasara, sio tu kwa sababu niliamua, unaelewa?
Amen.
Yaani sio tu vile umeamua kuacha biashara fulani kwa sababu umefikiria kule mbele itakutokezea hasara fulani. Umeamua kuacha kwa sababu umeshaona nimepata biashara nyingine nzuri zaidi ile ya mwanzo, unaelewa?
Amen.
Yaani ile ya mwanzo ile sio kitu tena sasa. Ile ya mwanzo ile sio ya kunifurahisha tena sasa. Nimepata biashara au nimepata uzuri ambao ni zaidi ya ule wa mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana anasema kwamba yale mambo nimehesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uzuri usio na kiasi, uelewe sana. Uzuri mpendwa, sio tu Zaidi ya huu. Lakini swala ni kwamba huu uzuri utatakiwa utaabikie. Jina la Bwana libarikiwe. Huu uzuri utatakiwa wewe upambane, ufanye kukuru kakara, mapambano mbalimbali, yaani ufanye namna zozote za kusema liwalo na liwe, lakini huu uzuri wa Bwana nimeuhitaji utokee kwenye maisha yangu.
Amen, amen, amen. Amen.
Liwalo na liwe, lakini uzuri wa Kristo utokee kwenye maisha yangu.
Amen, amen, amen.
Uzuri anaosema Paulo kwamba niliona ufarisayo si kitu. Uzuri anaosema Paulo kwamba niliona vyeo si kitu. Uzuri anaosema Paulo kwamba niliona usomi si kitu, lakini niliuhesabu kuwa ni hasara kwa ajili ya uzuri uzidio fahari zote, uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Mpendwa, uzuri mpendwa ni uzuri kweli kweli, unaelewa? Ni uzuri na ni raha kweli kuongelea, lakini ndio nikwambie kwamba tofauti yetu kubwa na makanisa mengine ni kukuambia tu mpendwa, uzuri utautolea jasho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sisi hatukwambia tu maandiko fulani tushangilie.
Amen.
Uzuri utafanyaje?
Utolea jasho.
Utautolea jasho.
Jasho.
Wenzako kina Paulo ndio kama swala la kufunga walifungaga kweli, sio tu hii, unaelewa?
Mara nyingi kwa wiki. Amen.
Sio tu hii kwenye ile Wakorintho tunaisomaga kila siku mara nyingi, ile Wakorintho pia tunaisoma.
Ndio.
Sio tu alihubiri masokoni, wewe unaogopa hata kutushuhudia sisi hapa. Yeye sio tu alishuhudia mbele ya waliookoka wenzake, unaelewa? Sio tu alishuhudia masokoni, alipigwa mijeledi mara nyingi, unaelewa?
Viboko mara nyingi.
Anakuambia kutwa kutwa, na alivunjikiwa jahazi. Yaani maana yake kwa mfano ile anasema kwamba tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua kile kisiwa kinaitwa Melita. Ile masaa 12 hawakuliona jua, wako kwenye kilindi cha bahari, unaelewa? Hiyo ndio iliyompeleka kwenye sura hii. Anasema uzuri usio na kiasi. Mpendwa, aliutaabikia, ulimgharimu kweli kweli,
Tabu. Amen.
ulimgharimu kwa mafarisayo zake. Yaani swala la kumsema Yesu kila siku, alizidi kumsema, alizidi kumtangaza.
Amen.
Hata kama watu wanamchukia, wanampiga masokoni, wanamburuza, anapata ajali, baridi, misafara, lakini yote bado anasema kwamba Yesu, nitaendelea kukusema sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpendwa, tunapotaka ule uzuri wa Paulo utokee kwenye maisha yetu, tusio tu tunausoma na kusisimka, tutake pia ile aina ya maisha aliyoishi, ile aina ya maisha aliyoitaabikia, tuishi ile. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama mahali fulani tunasoma Paulo aliadhimu kuondoka akahutubu mpaka asubuhi. Nyinyi ibada ya masaa 12 tunaiona ndefu. Huu uzuri hauwezi kutokea huu.
Amen.
Hauwezi kutokea.
Amen.
Ibada ya masaa 12 ndefu. Wenzako, yani alianza asubuhi, ikafika jioni. Jioni akaendeleza mpaka asubuhi ya siku ya pili. Aliazimu kuondoka. Mpendwa, masaa 12 marefu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani ni kitu ambacho kabisa hata ukikaa mbili watu waanze kupiga hesabu mara mbili mara tatu, kwamba mimi nafikiria huku kuabudu kutaenda kuniacha kwenye sura gani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vingine tu tuweke tunafikiria na tunavipigia tu hesabu. Je, tusifanye vitu vya mbali. Tusitake kupiga hesabu kubwa, hesabu nyingine hizi za kawaida tu za vitu tunavyofanya kila siku. Kuabudu kutaleta kwenye sura gani? Unajua wengine tulipokuja kwenye Pentekoste tulijua tu Pentekoste kuacha dhambi. Lakini baadaye tukaelewa kwamba liko jambo la maana zaidi ya kuacha dhambi. Kuacha dhambi kweli, dhambi ni kitu kinachomchukiza Mungu. Lakini uko uzuri, iko namna fahari nzuri sana, nzuri sana, ambayo hiyo ndio Mungu anataka tuiendee, tuitafute hiyo kwa gharama zote, kwa kila aina ya kufunga, kufanya kazi kwa bidii, kujitesa, yaani kuisimamia haki, ili hali tu, yani kwa kila aina ya jasho, ili hali tu tufike kwenye ile namna ya uzuri upitao kiasi, uzuri ulio zaidi ya kila aina ya fahari ya maisha haya. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa nikwambie, soma kwanza andiko moja kwa Korinto. Korinto wa kwanza 15 50.
50. Nasema ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
Sawa. Haziwezi. Hauwezi.
Angalieni
Nawaambia siri.
nawaambia ninyi siri,
Nawaambia siri.
hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Hatutalala sote. Sote tutafanya tutabadilika.
Nisha 52.
Endelea, endelea.
Kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Ndio. Ndio.
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huo wakufa uvae kutokufa.
Ndio. Sawa.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wakufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo itapokuwa lile neno liloandikwa, mauti itamezwa na kushinda.
Ndio. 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 Sawa.
Kuwapi mauti?
58, 58.
58. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike msitilike, muimarike msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio ya bure katika Bwana.
Ndio. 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 Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ujue wakati naendelea kuitafakari ile andiko, nikarudi kwenye tafakari ya Pastor Jumatano ya kuhusu mbinguni. Paulo anasema kwamba ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
Amen. Amen.
Yaani manake mili tulionayo ambayo ni ya kuharibika haiwezi kurithi kutokuharibika. Unaelewa? Alafu anasema hivi, huu mstari unaofuata ndio naupenda sana kwamba angalieni nawaambia ninyi siri. Hii siri Paulo anawaambia Korinto kwamba hatutalala sote, sio wote tutakao kufa. Lakini anasemaje? Anasema lakini sote tutabadilika. Sote tutafanyaje? Tutabadilika.
Tutabadilika.
Sasa hili la kubadilika ndilo ambalo mimi nalipenda sana hili, kwamba sote twaweza tukabadilika, tukavaa mwili wa kutokuharibika. Kwa sababu kama huu mwili ndio ambao pasta anasema kwamba sharti ule uharibikao uvae kutokuharibika, yaani mwili usioweza kuhudhurika na chochote.
Amen.
Mimi nachokwambia ni kwamba kama wote hatutakufa, ila wote tutabadilika, basi mimi naona tu kwenye tafakari ile ile kwamba twaweza tukabadilika tukiwa na mwili huu uharibikao ukavaa kutokuharibika, tukawa tayari tumeshabadilika.
Amen.
Na kwa kule kubadilika tu tukaingia kwenye ile raha na uzuri wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukaingia kwenye ile raha na uzuri utokanao na Bwana mwenyewe kuwepo kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini mpendwa, hapa mwishoni Paulo anakuja kusema mstari wa 58, anasema basi ndugu zangu wapendwa, muimarike. Hapo anasema msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku zote mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Mpendwa, hii tafsiri ya kazi ya Bwana huwa tunaisema kwamba kazi ya Bwana, mpendwa, sio labda tumekuambia hapa unakulima wewe ndio unakuja kulima hapa ndio kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana ni kufanya Mungu alichotaka ufanye. Unaelewa? Kazi ya Bwana ni kufanya Mungu alichotaka ufanye.
Fanya.
Ufanye. Yaani ndio maana kama huwa tunakwambia kuwa maombi ni kitu ambacho kinakuelekeza kitu cha kufanya ili ndio upate majibu ya kile unachoomba. Basi kazi ya Bwana pia maana yake pale kama unavyoomba, kile unachokipata cha kwenda kufanya, ile ndiyo kazi ya Bwana ile. Ile ndio Paulo anasema muimarike, msitikisike ile, mzidi kuifanya ile kazi ya Bwana ile siku zote ile.
Amen.
Muifanye ile siku zote.
Siku zote.
Ile mkiifanya siku zote, sio wote tutakao kufa, ila wote tutabadilika. Ile mkiifanya ile kazi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ile kazi mkiifanya, lile ambalo Bwana anataka mlifanye, mkifanya lile, yaani kama hivi ninavyokuambia kushuhudia, Sio hili tu na mengine, mkiyafanya yale yale kwa moyo wote kama Bwana anavyotaka, unaweza usife, lakini tu ukabadilika. Huu mwili wenye kuharibika ukavaa kutokuharibika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpendwa, ni zaidi sana. Yaani kama hivi tulihubiriwa uzima, sasa hivi magonjwa vinapata shida kuingia kwenye miili yetu. Unaelewa?
Amen.
Tulihubiriwa uzima, sasa hivi magonjwa yanapata. Sio vimagonjwa tu mpendwa. Tunatafuta level ambayo hata risasi au hata kisu au panga kama aliyochinjiwa Yohana, wakakata kichwa kikarudi tena. Hizo ndio tunazozitafuta hizo. Hizo. Usiseme tu, mimi hata sasa hivi nimeshavaa kule kutokuharibika. Kwa hiyo mimi simu kwenye kundi la wanaosema tufuate tutende kazi ya Bwana kila siku. Umeshaambiwa Mungu kufanya kitu fulani kwenye maisha yako. Si kwamba tayari umeshafanya kwa lengo fulani anayotaka. Bali inakuwa ni kwa sababu ametaka akuonjeshe fahari, akuonjeshe uzuri fulani wa kule mbele, ambapo ukiendelea sana kufanya ni utafika kwenye ile fahari na ule uzuri. Kwa hiyo amekuonjesha asali kwenye kikombe cha kidumu ili wewe ukaifuate kule inapopatikana. Kule utaipata nyingi ambayo ni zaidi sana hiyo uliyoonja.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani maana yake ni kwamba hicho ambacho nakiona sasa, labda ugonjwa unapata shida kuingia, ni ladha tu fulani, ladha tu fulani, lakini si kwamba ndio kweli tayari umeshabadilika kiasi cha kwamba mwili wako risasi haingii. Unaelewa? Sasa tunatafuta hiyo sura. Hiyo sura mpendwa inapatikana kwenye ibada. Unaelewa?
Amen.
Inapatikana kwenye ibada kama hivi. Yaani hizi ibada unapozidi kukaa huko ndio inapatikana huko. Sio tu humu. Yaani yako mengine kama ya kufanya Bwana anataka ufanye. Lakini hayo pia ili uweze kuyafanya lazima upate maarifa fulani, upate akili fulani utakayokuwezesha kwenda kufanya. Unaelewa? Haya maombi utakayoomba yatokeze akili fulani itakayokuwezesha kwenda kufanya jambo fulani. Yaani hichi tunachoendelea nacho ndani kitokeze matokeo fulani ambayo yatakufanya uende kufanya jambo fulani kule mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa kadri unavyozidi kuwa mvivu au unavyozidi kuzembea, mpendo, wewe ndio utakuwa mtu ambaye kuona uzuri wa Bwana utachelewa.
Amen.
Au kwa kadri ambavyo kauzuri kidogo Bwana ambapo amekuonyesha kakuwa mzima, wewe unabweteka sasa. Unabweteka kusema sasa ngoja nitulie. Mpendo, ndivyo ambavyo tutazidi kuchelewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutazidi kuchelewa na baadaye sasa kwa vile ambapo utawakuta wenzako, kisha Bwana anasema asubuhi, wewe unazidi kupiga tu mbio. Wenzako wanakwenda. Wa kwanza yule pale kutoka nyuma amenipita, wa pili amenipita, wa tatu amenipita. Hey! Mimi nadhani sasa hii safari imepotea, ngoja mimi nigeuke tu nyuma nikajaribu kuanza njia nyingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa sio kwamba umepotea, ila swala ni kwamba wewe haufanyii kazi ambayo wanasema wenzako wanafanyia kazi ambayo wanasema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Wewe unachukulia kama ni kama vile wapiga story fulani, yaani kama vile wachekeshaji fulani, tumekuja hapa tumeishiwa kazi ya kufanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini hiyo sio maana ya kazi ya ibada. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome Wakorintho hiyo, Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo 10. Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo 10.
15:10.
Sio 15.
Wa kwanza sura ya 10
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 anzia mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile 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 cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliofuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Sawa. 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 Kile kile cha roho. Kile kile cha roho. Ndio. Ulikuwa ni Kristo.
Lakini wengi sasa katika hao ndugu
Ndio. Wengi sasa katika wao
ngoja naomba nirudie tena.
Lakini wengi sasa katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Hakupendezwa nao. Waliangamizwa jangwani.
Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa.
Sawa. Ndio.
Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasema wacheze, wala wasifanye uasherati kama wengine wao wanavyofanya.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio.
Wakaanguka siku moja watu 23,000.
Sawa.
Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao wanavyomjaribu, wakaharibu na nyoka.
Ndio. Sawa.
Wala msinung'unike kama wengine wanavyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu.
Sawa. Sawa.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na mwisho wa zamani.
Sawa. Amen. Ishia hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua ukiyasoma maandiko ukaelewa vizuri, utanielewa kile nilichokuwa nakwambia. Kwamba wewe usipige tu hesabu tunapozungumzia kafiri fulani ni yuko Assemblies. Unaelewa?
Amen.
Yuko Assemblies. Anasema kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu.
Amen.
Walikuwa wote chini ya nini?
Chini ya wingu.
Chini ya wingu, sio chini ya kikosi kazi mpendwa. Wingu la Mungu mwenyewe, unaelewa?
Amen.
Lilikuwa linawashukia pale. Wanaliona kabisa. Wote walikula mana, walikula kware, unaelewa?
Amen.
Yaani chini ya wingu ile Sinai inatetemeka. Wanasema Musa, tunataka tukamuone wewe Mungu wako, wewe unatudanganya. Akasema sasa jitakaseni, halafu sasa nitapanda mlimani kwenda kumuita Mungu. Ile mlima unatetemeka, wao wenyewe wakasema basi sasa Musa, huyo Mungu wako unaenda kuongea naye mwenyewe, si utuletee tu majibu. Unaelewa?
Amen.
Hivyo vyote waliviona, unaelewa?
Amen.
Sio waliona kwata za kikostasi, unaelewa? Sio hizi kwata waliziona, sio waliona buti, waliona wingu la Mungu mwenyewe. Ndio uelewe wanadamu tulivyo.
Amen.
Uelewe wanadamu walivyo. Yaani wanadamu sio wewe kuwa tu mshirika wa kanisa fulani. Anasema wao walikuwa wote chini ya wingu. Wote wakapita katika bahari. Bahari inafanyika pale walikuwa wanaona na wanawakia kwamba yule ni Mungu. Unaelewa? Hapo anasema wote wakabatizwa wawe wa Musa. Anasema wote wakabatizwa wawe na Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho. Unaelewa? Chakula kile kile cha roho. Yaani kama ni maandiko hayo tunayosomeana, sijui ufafanuzi. Kile kile wote walikuwa wanakipata. Unaelewa?
Amen.
Chakula kile kile cha roho. Alafu anasema hivi, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata. Hapo anasema na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mwamba ulikuwa ni nani? Ni Kristo. Waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na alikuwa ni nani yule?
Kristo.
Alikuwa ni Kristo. Sio alikuwa mchungaji au msimamizi wa tawi fulani. Ndio uelewe kwamba wanadamu hata akamwona Mungu leo akasema Mungu mimi nakuamini na sitoacha imani. Ni wakati wote anaweza akaacha imani, unaelewa?
Amen.
Anasemaje hapa mstari wa 5? Anasema lakini wengi sana katika wao, wengi sana katika nani?
Katika wao.
Katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Unaelewa?
Amen.
Waliangamizwa. Lakini ukija kufuatilia kwamba kwa nini waliangamizwa? Kwa nini? Ndio maana nimekwambia wewe kuwepo tu kwenye kanisa fulani, usihesabie hicho ndio kibali tayari, yaani kwamba kwa sababu ndani wanasema kuna uzima, basi na mimi lazima niwe nao. Mpendwa, yako mazingira unaweza ukawa nao kwa sababu tu ya visababu fulani, lakini huo sio kwako, huo ni wingu tu la wenzako, unaelewa?
Amen.
Wewe mwenyewe ni roho lililo ndani yako ndio litakalotokeza matokeo fulani baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kwa mazingira mtu hata akiwa pamoja na sisi akaabudu, si hatuna shaka tena tunamwamini 100%. Lakini mpendwa, baadaye kitu fulani kilichojificha ndani yake akishaabudu, baadaye kile kitu kitafumuka kwa nje, kitaonekana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa atajikuta tu yeye mwenyewe kwamba haya ni mazingira ambayo siwezi nikaendelea kukaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa kabla hatujafika huko, ni kwamba sisi tusingependa sana tusiwe na mtu, japo hatuwezi tukaizuia hiyo hali, kwa sababu ni wanadamu na mioyo yao ndio ambao wanaamua kuishi aina fulani ya maisha.
Ni wanadamu na mioyo yao ndio ambao wanaamua kuficha aina fulani ya uovu. Ni wanadamu na mioyo yao ndio ambao wanaamua kukaa chini ya kanisa fulani, kuficha dhambi kwa uvuli. Yaani anaficha makosa fulani kwa uvuli. Jina la Bwana libarikiwe. Na maana sisi tukasema kwamba kwa mfano kanisa hili tukakujua kwamba wewe ni mzinzi, umezini na kijana fulani, hapo awe ni wa kanisani, sijui awe ni wa Assemblies, sijui awe ni wa wapi, umezini na binti fulani, si hatuelewi alikuvutia, si tunachojua uzuri kwetu ni Yesu. Kwa alikuvutia ilikuwaje, si hatuelewi.
Amen. Amen.
Tunachoelewa ni kimoja kwamba bwana tunakufukuza kama mbwa. Yaani kama mbwa maana yake ni kama mbwa. Sisi kwetu tunakuchukulia kama, yaani kama wewe umezini na kijana mmoja, tunakuchukulia ni mtu mmoja ambaye ni kahaba mkubwa, kama umezini na wanaume 100 hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa mazingira yoyote, yani tutakuondoa mpaka utasema wale watu sina mnao tena.
Hajaokoka.
Yaani kama ndio utaenda huko vyovyote, ukitangaza ile kanisa vyovyote vile, kwa sababu sisi kibaya ni kwamba hatutegemei kusimama kwenye haki yako, tunasimama kwenye haki ya Mungu. Wewe hata kutangaza lile kanisa wana hii na hii, sawa tu, sio wewe uliyetusimamisha, sio wewe uliyetufanya tu, na wala hatuishi kwa sababu ya wewe ili uendelee kujisikia vizuri.
Amen.
Si tunaishi ili sisi tuendelee kujisikia vizuri.
Sana.
Na ndio maana kama umefanya kitu kitakachoathiri mioyo ya watu ambao hawana, yani wao wana mlengo na wokovu, wao wamefanya kitu kinaweza kikaathiri mioyo yao, nasema sasa ngoja tukupunguze tu mapema kabla hujaathiri mioyo yao. Kwa sababu sisi uzuri ni Kristo kuwa ndani yetu. Hatujafikiria kwenye uzuri wa kuwa wengi na kuwa na kundi kubwa la watu. Sio tu hatujafikiria huo uzuri, hatuna mpango nao na hatuutaki.
Amen.
Paulo hajasema ninaishi uzuri kwa sababu na makanisa mengi. Ule uzuri aliupata tu kwa sababu ya yeye, yaani yeye kumwandama Bwana daima na kutenda yale ambayo Mungu anataka. Roho Mtakatifu anamtokea anasema, kama vile ulivyonishuhudia mahali fulani, nimeona nilikuwa nimepigwa, lakini endelea, jitie Mungu, endelea kunishuhudia hata mahali fulani, nahitaji uendelee kunishuhudia. Anasema Bwana, hamna shida, nitakwenda na kule nitakushuhudia, nitakwenda hata kama wanadamu hawanielewi ninachoongea, lakini nitakwenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio kwa sababu nilikuwa na kanisa Efeso na kwa Wafilipi na kwa Waebrania na kwa Wagalatia ambao hawaelewi, ndio maana nahisi uzuri. Unajua Paulo alifika wakati mpendwa kama Wagalatia alikuwa anajiuliza, si kwa nini hawa watu niliwahubiri. Unaelewa? Wewe kama anafika sehemu anajiuliza, ni watoto wake hao wamehubiri, anajiuliza, hivi ni nani waliowaroga hivi? Nani aliyowaroga?
Nani? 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 Nani?
Nani aliyowaroga? Maana yake ni kweli amehubiri, anataka wabadilike, lakini anajiuliza, hawa watu kwa nini bado wameganda na ufahamu wa sheria?
Nani?
Kwa nini bado wameganda? Kwa nini hawabadiliki? Anawaandikia Korinto kwamba nasikia mnajivuna, lakini kujivuna kwenu si kwema, kwa sababu kwenye kanisa kuna uzinzi kuliko hata ulimwengu. Uzinzi ambao mtu analala na mama mkwe wake, hiyo ni zinaa ambayo hata ulimwengu haipo hiyo. Kujivuna kwenu ni kwa kijinga nyie, unaelewa?
Amen.
Kwa mpendo, watu kama hawa hawakuona fahari kuwa na kundi kubwa tu la watu. Waliona fahari wale watu wanaendeleaje, wanabadilikaje katika Bwana, mioyo yao inaendeleaje?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wao wanatokaje sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kubadilika hatua moja kwenda hatua nyingine kumwelekea Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikwambie tu hivyo kwa maneno hayo machache kwamba iwe utakuwa umenielewa au haujanielewa, lakini mpendwa, ibada ni kitu ambacho kinaweza kikatokeza uzuri usio na kiasi kwenye maisha, kama tu tutasikia kile kinachosemwa kwenye ibada na tukaenda kukifanyia kazi.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio tu kama tukikaa, unaelewa? Sio tu kama tukikaa kwenye ibada kama wasindikizaji fulani wa amina. Sio tu kama tukikaa kwenye ibada na tukaimba tenzi kama wanavyoimba. Kama tukafanya kile ambacho wenzetu wanakifanya kwenye ibada, na zaidi ya yote tukakifanya kwa usahihi au tukakifanya kama vile ambavyo tumeelekezwa tukifanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini nikwambie maneno haya, usifikiri kukifanya hicho kitu utapata urahisi. Unaelewa?
Amen.
Yaani mtumwa Bwana Eliudi hapa alipokuwa anasema kwamba kuhubiri, unapita mahali fulani unaona madereva bodaboda wanapitiliza, unasema tu kupita kwangu ni injili. Mpendwa, sio rahisi. Siku moja mimi nilitoka hapa nikaenda hapo Geza Juu mnadani. Nikaenda pale nikaona watu wanauza minada na spika. Wanatangaza haya hapo 1000 moja 1000 moja. Nikaona mahali fulani wavuta bangi. Nikaona wengine wametandaza nguo chini. Nikapiga hesabu. Nikasema bwana hapa hawa wauza minada hawezi kunisikia hapa. Unaelewa? Nilienda na joo langu hivi. Nikasema wauza minada hawezi kunisikia. Kwa sababu hapa naona hizi spika hizi zinapigia kelele kweli, siwezi nikasema. Nikazunguka mpaka kule stendi. Nikasema hapa sioni hata site nzuri ya kuanzia. Hapo nilikuwa nimebeba na Biblia yangu. Kwa hiyo nikageuza, nikarudi nikasema sasa hapa tu nijikaze. Angalau niwashuhudie wao wavuta bangi. Kwa sababu wao wavuta bangi bwana, bangi nimeshawahi kuvuta. Ngoja tu niwashuhudie kidogo. Na washuhudia wavuta bangi nao wanajibu majibu magumu kweli. Unaongea, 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 unaongea. Bwana sisi tuna dini yetu. Unaongea, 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 unaongea uzima. Unasikia si bwana hataki kuwa wazima, si bwana. Sisi mbona hatuogopi kufa. Unaongea, unaongea, unaongea kwamba kuna magonjwa unaweza ukatibiwa India. Unaona? Kuna magonjwa unaweza ukaambiwa uende India ukatibiwe. Lakini kwa Bwana yanawezekana. Anakuambia sisi bwana tuna hela za kuendea India. Unakuta wanakujibu majibu ambayo yanakukatisha tamaa kabisa. Sasa wanasema sasa injili ni changamoto. Unaongea, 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 unaongea. Anakuambia alafu unasikia. Yaani wewe tunakushangaa sana. Kuna watu wameshawahi kuja kutuhubiria injili wengi. Lakini hatujawahi ona mtu anatuhubiria kama wewe. Wenzako wanaongeaga tu, wakishaongea wakimaliza wanaondoka. Lakini wewe unatulazimisha tuokoke. Unatulazimisha tuokoke wewe. Nikamwambia sikilizeni, mimi siwalazimishi kuokoka. Mimi natamani maisha yenu yabadilike kama nilivyobadilika mimi. Sisi tunafurahia maisha haya. Baadaye wakanionyesha tu kwamba pale kuna wavuta bangi wengine. Wakanionyesha kijumba fulani. Kijumba fulani. Eti pale kuna wavuta bangi wengine. Nenda kawahubirie wale. Mpendwa, sikufikiria hata kwenda huko. Unaelewa? Kwa sababu kama niliyokutana nao pale tu walikuwa wanavuta bangi huku naendelea kuhubiri. Nikasema nikienda kule siendi. Kwa sababu kule najua kwenye kale kachumba ndio itakuwa umejaa moshi wa bangi tu, siendi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, ni kweli si ya mwanzo utajikaza, utasema aisee, kama hivyo basi kuhubiri watu waokoke. Mpaka wakaokoka kweli kweli ni shughuli. Alafu wengine da. Siku ile wale wavuta bangi walikuwa wanajibu majibu ya kukatisha tamaa. Mpaka nikasema kuhubiri ni shughuli. Hesabu niliyopiga pale kirahisi, nikasema ngoja kwanza ninunue speaker. Nikinunua speaker nadhani kwenye minada kama hivi naweza nikawa nakuja. Naweka speaker yangu mahali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Japo toka nimenunua speaker sijaenda kwenye mnada tena ule, kwa sababu unafanyikaga Jumapili na Jumapili huwa tunamaliza kwa ibada saa 12. Kwa hiyo sijawahi enda tena kwenye mnada. Na sijawahi jua kama kule minada Jumapili inaendeleaga au la. Lakini yote kwa yote mpendwa, mimi wanawaambiaga kila siku. Si wengine ni kweli tulikuwa hatujawahi hata kuongea, kuhubiri, kusimama sehemu kufundisha kitu fulani. Mahali fulani tuliwahi kuwa viongozi wa dini. Lakini mpendwa, tulikuwa hata kupewa tu Biblia hivi, ongoza somo leo. Tulikuwa tunasema hapana. Mimi mpendwa, kipengele nilichokuwa nakipenda angalau cha kusalisha rozari au cha kuimbisha kwaya. Sio kuhubiri, unaelewa? Kuhubiri mimi nilikuwa ni kwa sababu hata waliotaka kunipa uongozi nilitaka niwakatalie kwa maana mimi sitaki. Lakini sasa kwa sababu walikuwa wanaona hata watu walioshika dini wenyewe hawapo, ikabidi tu wanipe mimi. Nilikuwa sina sifa yoyote, wakanipa mimi. Sasa mimi nikawa tu nawasingizia watu, fanye fanye. Mimi nilikuwa sifanyi chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mara kadhaa nimewaambia kwamba natakiwa muishi kwenye maisha ya kujizoeza kufanya kitu fulani.
Jina la Bwana libarikiwe. Kujizoeza kufanya kitu fulani, na baadaye ndipo ambapo mtaona uwezo wa kukifanya kile kitu umetokea hapo kwenye kujizoeza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo msifikiri tumeweza kuomba labda muda mrefu kwa sauti kubwa kwa sababu tulifanyiwa mazoezi. Unaelewa? Mimi wakati nafika kikosi kazi, huyu Arnold alikuwepo pale. Sijui kama siku ya kwanza alikuwepo. Lakini mimi nilifika pale nikutaka saa 5 anaomba. Mpendwa, sikuwahi fundishwaga kuomba. Ni hapo hapo nilijiunga nao. Sikuwahi waonaga kikosi kazi sehemu, wala sikuwahi ingia kwa bahati mbaya kanisa lao. Ila pale ndo niliingia siku ya kwanza, na ile siku yale maombi yote niliomba. Kwa sababu gani? Mimi kwanza nilijua kilichonipeleka pale ni shida zangu. Unaelewa? Siku ile ndo nakwambia niliomba ni kwa uchungu kweli, yaani hapakuwa hata na muda wa kuwaza niombe nini. Kwa sababu ya kuomba vilikuwa vingi kweli, dhambi zilikuwa zimekaa kwenye ufahamu. Yaani vya kuomba vilikuwa vingi.
Mno.
Wewe kuomba vikiwa vingi. Alafu na wakati huo haujafundishwa bado kwamba ili uwe unaomba vizuri lazima uombe kwanza kitu kimoja kimoja. Kikitoka kimoja ndio kitoke chengine. Kwa hiyo wewe unaombaga hichi, unaomba unaomba unaomba. Ukishaona umechoka ni kuswitch tu kwenda chingine. Jina la Bwana libarikiwe. Japo baadaye tulipojua tukasema kumbe unakomalia tu kimoja. Nasema sasa hamna shida. Mimi katika vyote nakomalia hii dhambi. Ikitoka hii safi sana. Na ni kweli baadaye ilipotoka tukaona kabisa ni wepesi kabisa. Vingine huko natiririka tu.
Hivyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana pastor anasema maombi ya kuomba mwenyewe. Ukiweza kuomba kitu fulani kwenye maisha yako kikaondoka, mpendo, hiyo ni ishara kwamba huko mvua huko nyuma kuna mvua kubwa sana ya vitu kuondoka. Unaelewa?
Amen.
Mahali fulani mtumishi wa Elia aliposema ninaona wingu kidogo kama ngumi. Unaona? Elia akasemaje? Akamwambia Ahabu kwamba washa tu gari ondoka, kwa sababu kuna mvua tele. Anasema kuna mvua tele. Ni kawingu kadogo kama ngumi. Lakini Elia kwa yale maombi yake aliyoomba masaa 7, ana uhakika kwamba kwako kawingu tayari ni mvua tele. Kwa haya matokeo kidogo niliyoona yananihakikishia uweza mkubwa sana wa haya maombi niliyofanya. Yananihakikishia ushindi mkubwa wa hicho ambacho nimekifanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kiufupi nikwambie tu kwamba endelea kuyafanyia kazi sana maneno haya. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kuyafanyia kazi sana. Sifikiri tu wahubiri wanaongea tu mahali fulani ili labda waonekane na wao wameongea, wanajua kufundisha. Sisi mpendwa tunaionea huruma sana roho yako. Unaelewa?
Amen, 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 amen.
Tunaionea huruma sana roho yako. Sisi kwa sehemu tumesaidika. Si kwamba tumekwisha kufika. Lakini kwa sehemu tumesaidika mpendwa.
Amen.
Kwamba hata ukatuweka kichakani peke yetu hivi, tunaweza tu tukaendelea kusema Yesu ni mzuri.
Ndio.
Unaelewa?
Amen.
Sasa mpendwa, kama tu wewe utategemea kusema Yesu ni mzuri wakati wa kuimbisha pambio yupo, alafu wa kuimbisha pambio akiondoka Yesu anageuka kuwa mbaya. Mpendwa, utakuwa na shida sana kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu unamwabudu Mungu kwa ajili ya wewe. Wewe ubadilike, wewe uone uzuri wa Yesu, uone kwako. Yaani ule uzuri wa Yesu, hata asipokuambia mtu Yesu ni mzuri, umuone kuwa ni mzuri.
Amen.
Hata asipokusomea andiko mtu kwamba Yesu wa wokovu ni mzuri, lakini umuone kuwa ni mzuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo ambayo tunapigana itokee kwenye maisha yako. Amen.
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 Enzi namba 104. 104.
Vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana. We malaika, malaika, wema wako vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana. Siku zote, siku zote ni mchana ni mchana, tena machozi wala machozi hapana mbinguni. Siku zote, siku zote ni mchana ni mchana, wala machozi, wala machozi hapana mbinguni. Wewe walioko wauona uso wa Mwokozi, tena jua jingine hapana mbinguni. Wewe walioko wauona uso wa Mwokozi, tena jua jingine hapana shida. Wewe nyama na vitu viovu havimo kabisa. Wewe kifo nacho, kifo nacho na uovu havimo kabisa. Wewe watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasiozaliwa wote hawamo kabisa. Wewe watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasiozaliwa wote hawamo
Mwokozi umeokoa, nimekuwa wako wewe, damu imenisafisha, sifa kwa Mwana-Kondoo,
Utukufu, haleluya, sifa
utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana-Kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu.
hiyo damu, Nilipambana sana, nilijitahidi,
Nilijitahidi ila sikupata bali kwa kumtegemea
sikupata, bali mimi
nilipata baraka. Nilijitahidi
nikatafuta hiki na kile, ila
ila sikupata raha, bali kwa kumtegemea nilipata baraka.
bali kwa kumtegemea nilipata utukufu, utukufu,
Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana-Kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu, utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana-Kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu.
Daima, daima, damu ikifanya, nikioga, nikioga itokayo,
Daima namwegemea, damu ikifanya kazi, nikioga kwa chemchemi itokayo Mwokozi.
Oh, daima, daima, damu ya Yesu,
Daima namwegemea, damu ikifanya kazi, nikioga kwa chemchemi itokayo Mwokozi.
damu ya Kalvari, nikioga we itokayo. Sasa
Sasa